Niacha nichukue fursa nikupatie pongezi kwa yale ambayo umeamua kuchukua muda wako na kutizama Boss TV, kipindi ikiwa hewani ni Hustle Bora kama kawaida. Baharia mpambanaji ndo nimeshika usukani ambaye na make sure kwamba unatizama Hustle Bora na inakuwa na ubora na ubora zaidi. Kama kawaida, story zimekuwa ni nyingi kama tulivyoachana nyuma. Amesema kwamba kuna wakati aliamua kwamba anataka kujitoa ili ajisimamie yeye kama yeye, lakini baada ya kumwambia bosi wake ilikuwaje? Baada ya kumwambia yule jamaa kwamba alimuongezea ujuzi, kwa sababu alikuwa anajua kutengeneza tu redio, lakini si ndani vile, kwa sababu alikuwa hakuwa na ujuzi, alikuwa ujuzi wake bado uko juu juu. Lakini baada ya kukaa na yule alikuwa mwalimu wake, ujuzi ulienda ndani zaidi, akawa na uwezo wa kutengeneza TV, ana uwezo wa kutengeneza redio na ana uwezo wa kutengeneza vitu vingi. Hiyo ni hongera kwake, na pia nataka kutoa hongera sana, kupea shukrani sana kwa wale wote ambao wametumana message, kwa wale wote ambao wamepeana hongera, kwa wale wote ambao wana make sure kwamba Hustle ndo bora, Hustle ndo kipindi ambacho wana make sure kwamba kila siku, kila muda kama huu wanatizama. Mimi mnanipatia furaha kubwa nikiona kwamba unatizama Hustle Bora. Mimi nafurahi sana nikiona kwamba wewe mbali na kuwa unatizama Hustle Bora, lakini kuna kitu ambacho nakufundisha, kuna kitu ambacho nakujenga, nakupatia nguvu, nakupatia imani ya kuendelea kupambana. Hicho ni kitu bora zaidi, lakini Hustle kwa bora zaidi pia ni wewe uendelee kujituma, ni wewe kuwa na imani na kile kitu ambacho unakifanya, ni ku make sure kwamba mwisho wa siku hustle inakuwa bora. Acha niregee tena kwa Anton tuendelee kuongelea mengi, lakini pia hustle ni bora zaidi. Sasa ni ile time sasa umekaa ukafikiria kwamba ukaamua kwamba acha mimi nijitoe nifanye kazi zangu kama wewe binafsi, nijisimamie mwenyewe. Bosi wako ndo unamkalisha sasa, ndo unamwambia kwamba mimi nataka nijitoe. Alikwambiaje? Kitu ya kwanza alikwambiaje?
Katika hiyo hali hakunikatalia, ila aliniambia kidogo nimpatie muda, cause ni kitu ambacho nilikuwa nimemwarifu, sikumtaarifu na mapema, at least apate mfanyikazi mwingine ama apate mwenzake kwa kumshikilia pale. Na kweli kwa kuwa vile tulivyofanya naye kwa muda na mafunzo aliyonipatia, sikutaka kumkosea, ilibidi nikampatia muda, akatafuta jamaa kijana. Wakati kijana alipokuja sasa
Ulikaa tena muda gani pale tena?
pale hatukukaa sana, ilikuwa tu ni kama within tuseme ni mwezi miezi 2 hivi nikikumbuka. Na baada ya hapo sasa ndio alipata kijana, na alipokuja sasa ndio tuliweza kuachana naye kwa uzuri. Na baada ya hapo sasa na mimi sasa ndio nilichomoka, kwa sababu wakati huo nilikuwa nimefanya savings za kwangu, ni kama vile nilikuwa nimekuambia hapo awali, nilikuwa nimejiandaa kivyangu. So wakati huo nikianza, nilianza na kibanda, si kuanza na mlango kama huu ambao niko nao wakati huo.
Wewe unahisi kwamba katika zile savings zako ulikuwa umeweka, wewe unahisi kwamba ilikuwa zinakupatia nafasi ya kuwa uanze kujisimamia mwenyewe?
Sasa madhumuni yangu ya kuweka zile savings ni ya kuwa nami nije nione niko na sehemu yangu ama niko na workshop yangu. Ndio ilikuwa madhumuni ya kufanya savings ama kuweka baadhi wa mapeni.
Kwa siku ulikuwa unaweka kama pesa ngapi?
So kwa siku ama nakwambia ilikuwa inategemea, sawa. Naweza sema ni kwa siku nimepata ni 500, nilikuwa natumbukiza mahali kwa sababu wakati huo hata nilikuwa sijafungua mambo na account wala nini, ilikuwa tu ni savings yangu tu ya nyumbani, unaona. So katika hiyo hali niliendelea hivyo, ndio hapo ilipokuja nikaona naweza jimudu nifungue kwangu. Ndio sasa tulikuja tukaachana na huyu jamaa na mimi nikafungua sehemu. Wakati huo mimi nilikuwa na kabati, miaka yote nimekuwa na kabati, hata nikisoma nilikuwa na kabati. Sasa huo mtambo nilikuwa nikikaa mtaa wa Bahati, ndio nilifungu kuja nikafungua kibanda ambacho kilikuwa ni kibanda cha mabamba. Nilikuja nikatafuta mtu mabamba, structure tu ilikuwa ni ya mabamba.
Mabamba tu hivi kwetu.
So nilitafuta fundi akaja akanijengea, na hapo ndo nilianza mambo na workshop. Na wakati huo sikuwa na makorokocho makorokocho ama nini mengi kama haya maredio ambayo vile yalivyo sasa. Wakati huo yalikuwa ni machache.
Vitu gani ulianza navyo?
Kwa ufupi nilikuwa na hizo kama hizo mambo mambo na maredio television, kwa sababu wakati hata nikifanya na huyu pia kuna kazi zangu zile ambazo nilikuwa nikipokea za nyumbani. Wakati nikirudi nyumbani kuna zile zangu za nyumbani nilikuwa nikifanya, na kuna zile baadhi zile ambazo nilikuwa nazo hapo ndani ya nyumba, ndio niliweza sasa kuja kuzitoa nikaziweka wapi kwa kile kibanda ambacho nilikuwa nimekitengeneza ambacho ilikuwa ni workshop. So hapo sasa ndio nilianza kazi yangu ya workshop, ambapo wakati huo sikuwa na vitu vingi kama vile ninavyokuelezea, na hapo ndio nilianza, japokuwa pia ilikuwa ni changamoto kwa kibanda chenyewe, changamoto ambayo ilikuwa nayo, manake hii kazi kitu Ya kwanza inataka moto, so kitambo huo moto nije nipate, banda nilikuwa nimetengeneza, lakini huo moto ndo nije niupate pale, ulinipatia changamoto nyingi sana, ila tu mama mmoja tu hapo jirani ndio niliweza kuonana naye, na katika yale nikamwelezea, na kwa kuwa yajua maisha yale ambayo tumelelewa, yale ambayo tumeyapitia, unaona, yeye sasa ndio aliweza kunikabidhi moto na tukaelewana naye. Sasa kuna vile tulikuwa tunalipana kwa mwezi, lakini licha na hiyo kuna deposit aliniambia nimwachie ya moto. So hapo ndo nilianza sasa, ndio niliweza kuanza kazi yangu hadi pale sasa nilipo. Lakini
Ulikaa kwa muda gani hapo
hapo nilipokuja nikafungua hicho kibanda, nilikaa kwa muda kama ya miaka 6 hicho kibanda sasa, tangu nikijenge nilikipiga kama miaka 6 na wakati ilipofikia mahali sasa nikaona pia hicho kibanda bado hakinitoshelezi, hiki pia mambo ya stima nao pia alikuja pia akaanza kuleta mvutano mvutano, maanake wanadamu ni wale wale.
kwa hicho kibanda?
Wakati akiona pengine mambo yako ama mambo yako yameanza kuwa mazuri ama anaanza kunawiri, sasa huwa kuna kuanga na vikwazo vya hapa na pale. So hapo nao pia tulikuja tukaanza kuzozania zozania, ikawa kikwazo mambo ya stima sijui nini hivi na hivi. Sasa napo hapo pia niliamua sasa tena kuchukua hatua nyingine ya kutafuta sasa mlango ambao uko na moto, na sasa katika hali ndio niliweza
Kabla hujaamua kuchukua hatua nyingine ambayo kwenda mahali kwingine, experience yako ya kufanya kazi wewe kama wewe peke yako kujisimamia mwenyewe ilikuwaje?
Hapo tayari ni kama vile nilivyokuwa nimekuambia, kazi kwa ufupi nilikuwa nimejua kiasi ya kuwa ni television nilikuwa nikiletewa naweza ishughulikia mpaka nikamalizana nayo, hata kiasi ya kuwa pia katika hiyo hali hata nikija nikitoka hapo nilikuwa nishafanya pata kijana, lakini wakati huo nikija kupata huyo kijana alikuwa hajui kazi vile, naye pia passion yake alikuwa amependa hiyo kazi, unaona. Ambapo sasa huyo kijana naye pia ilibidi na mimi pia nimfunze, nimshike mkono nimfunze, naye ikafikia mahali naye pia akawa yuko sawa. Na wakati huo alipokuja akawa sawa, sasa ndio ilibidi sasa katika hiyo changamoto ambayo nilipitia mambo na stima ya hivi na hivi, sasa ndio ilibidi sasa nitafute mlango, ndio sasa nikaja nikapata mlango maeneo ya Chaani.
Kwa ajili ya yule mtazamaji ambaye sana anatutizama, labda anafikiria vitu gani anafaa kuzingatia kabla afungue mlango wake kama hivi. Hebu nataka unitajie vile vitu ambavyo anafaa kuzingatia kabla afungue mahali kama hapo.
Vitu ambavyo anastahili kuzingatia kabla hajafungua mlango kama hapa.
Yeah.
Cha kwanza, kiupande wa vitu vya kuzingatia ni vingi, japokuwa nitagusia kama ni moja mawili hivi. Cha kwanza, wakati unapofungua biashara, cause mimi wakati huo nakumbuka hata wakati nilipokuja sasa hapa ndio nije nihamie Chaani, yenyewe nilikaa kama miezi 4 nikilipia mlango, hakuna kitu naingiza, natoa. So wakati unapofungua mlango, kitu ya kwanza uwe mvumilivu. Kwa hiyo usitarajie ukifungua mlango ama ukifungua biashara utafungua biashara na hapo hapo uanze ku gain ama kupata mapeni. Pale kwanza mpaka mwanzo uzoeleke, ujulikane, kazi yako ionekane, ndio sasa mambo yako yatakuwa sawa.
Okay, tushazoeleka, tunaendelea kufanya kazi. Changamoto ni nyingi kwenye kazi na hizo ni vitu ambazo ziko kila mahali na lazima tuzikubali. Changamoto gani huwa unapitia sana ukiwa kwenye mazingira yako ya kazi ama ukiwa kama hivi tunavyofanya kazi?
Changamoto mwanzo ya kwanza ambayo naweza iongelea sana ni customers kuletea vitu. Kuna wengine wanakuja, kuna wanavidampu, unamng'olea spare ameenda na ndio ameenda, ameenda kabisa. Wajua sasa akija wa kwanza, wa pili, wa tatu, wakiwa kinaenda namna hiyo, vitu vinazidi kupile hapa, vinazidi kujaa kiasi ya kuwa hata maybe ni customer pengine mpya ama customer pengine alikuwa akuletee kitu, akiona kumejaa namna hii anaona ule fundi hajui kazi. Si ati hatusijui kazi, mafundi huwa wanajua kazi yao, inategemea. So changamoto ya kwanza ni hiyo ya watu kuja na kudampu vitu vyao hapa na kupotea. Ya pili ambayo naweza ongelea changamoto ambayo pia ambayo tunapitianga nyingine ni ya mambo na vitu kama spares hivi hivi za kwenda kununua. Cause kuna wakati unaweza pewa pesa uende ununue spare, umenunua spare na maybe hiyo spare ni ya bei ghali. Changamoto pia kiupande wa spare nikiongea hivyo, spares nazo nyingi ambazo zinazokuja ni spare, baadhi ni fake.
Unakuja wewe mwenyewe unajua 100% hii ndio iko na shida, lakini katika hiyo hali ukija ukiiweka unapata ile kitu haifanyi. Maybe ilikuwa ni pengine ni kitu fulani kama IC, umekuja umedunga, haitoi sauti.
Hizi spare parts mnazitoa wapi?
Spare parts kwa ufupi huwa tunazinunuanga madukani town. Kwa hapa kama ni duka ya spare ni moja tu liko hapa, lakini hana baadhi ya spares zingine. Yeye yuko na zile common, lakini kuna zile sasa kubwa kubwa za bei za juu sana sana one town ndo zinapatikana. So kiupande wa spares pia ni upande mwingine huwa tunapatanga changamoto kiasi ya kuwa hata ukimwelezea customer, hata kuna baadhi ya customers pia huwa unamtuma spare, wakati akienda akinunua akija nayo, hata saa nyingine huwa tunaiweka akiwa iko hapo hapo, maanake huwa ni kitu tumepitia, tunamwambia ngoja mwanzo tuiweke, tunakuja tunaiweka, tunapata ama yeye mwenyewe pia anashuhudia mwenyewe anapata hiyo kitu haiko through, haiendi. Akija akiuliza katika hiyo hali hivi na hivi, mbona mambo na spare vipi, nimenunua nimeweka na iko through. Sasa tunamuelezea, inabidi unamuelezea, unamwambia katika hiyo hali huwa kuna kuanga na spare fake. So katika hiyo hali kuja kumconvince huyo mtu aelewe, kumlete katika hali ya kuelewa, huwa inachukuanga muda sana.
Hivi kuna mtu ashaleta kitu chake alafu baadaye ukamtengenezea, lakini wakati wa kulipa kuona ni bado mnavutana sana, ama hata akose kulipa?
Wako wateja kama hao ambao wanatokeanga, ambao saa ingine unaweza ukamhudumia kazi yake vizuri ukamfanyia, na baada ya kazi, na pengine mlikuwa mmeelewana vizuri, kitu yake ama mali yake imekuwa tayari, ukija sasa kiupande wa malipo sasa inakuwa ni shida, inakuwa ni mambo na kuvutana, ama anataka kukulipa pengine pesa nusu, unaona. Licha na hiyo pia unaweza angalia maybe ni mali ya customer, umekuja umemwelezea ni kitu fulani ndicho kina shida, amekwambia ukishughulikie. Mwanzo sana sana baadhi yao wa watu wetu, kuna baadhi ya watu lakini sitawataja, ni wenzetu na tunajumuika nao, lakini hao ndio huwa wanatupatianga shida nyingi sana. Kwa sababu kuelewa huwa ni kugumu, kuelewa kwao ni kugumu ya malipo.
Shida kama gani?
Ama umemtengenezea kitu kimekuwa sawa, sasa ikija upande wa malipo hakulipe, inakuwa ni shida.
Corona wewe imekuumiza kiupande gani?
Corona kwa ufupi, sitakuficha na sitakudanganya, corona imetuadhiri haswa kiupande wa kikazi. Ni kama vile karibu kila mtu sahii hali yake ya kikazi, hali ya kimaisha ni ngumu. So yule mtu kitambo amua akuletee kitu, redio ni television, akuletee workshop, kwanza kuna yale ya kuzingatia, ataleta television ama ataangalia shibe. So kuna vile vipaswa vitu ambavyo vinapewa umuhimu ambao ni mambo na hiyo mambo na chakula. Hawezi akaja akakuletea nini na watu nyumbani wanalala njaa. So katika hiyo hali kazi imepungua, si kama hapo awali vile kazi ilivyokuwa. Hivyo ndo naweza sema.
Nataka uangalie hii kamera hapa, ushauri vijana. Ya, ungependa kuambia nini vijana kuhusiana na kazi za mikono? Kama kazi hii yako, ungependa kuambia nini?
Halo vijana hapo mtaani, mahali mlipo, kazi ziko na kazi, msitegemee kazi ya kuandikwa, ya ajira. Kuna kazi huku mitaani, ni nyinyi mjitume, muamue. Kama mimi hapa Anthony, workshop yangu hii hapa, yeyote ambaye ananisikiza anaweza akaja, na katika hali ya kuja ukaniambia kuwa unataka kujua hii kazi. Hii kazi sio rahisi vile mnavyoichukulia ama vile wanavyoichukulia, ni ngumu, nayo ni ujitume, mujitume. So vijana wenzangu, kazi ziko, wacheni kukaa mitaani, jitumeni.
Vijana, kazi ziko, tuache kukaa mtaani. Vijana tujitume, tuache kukaa tu tukifikiria kwamba kufanya kazi mpaka uandikwe kazi ama kufanya kazi mpaka upeleke makaratasi ofisini ndio.
Uandikwe kazi, unaweza ukatumia ujuzi wako wa mikono, unaweza ukatumia ujuzi wako kuhakikisha kwamba unajipatia mkate wako wa siku. So amekwambia kwamba usikate tamaa, uendelee kupambana, umake sure kwamba kile kitu ambacho unakifanya ukifanye kwa upendo na nguvu zote, kumake sure kwamba hata lolote linalotokea, lakini ukiwa na upendo, ukiwa na kitu cha kufanya, kumake sure kwamba hustle inakuwa bora, itakuwa vizuri zaidi. So nataka tuongelee sasa, kwa siku unaweza ukaweka pesa ngapi katika saa hii kwenye kazi yako?
Kusema ule ukweli, kuna vitu vingine siwezi angazia, haswa tukisema ni upande wa mambo na pesa kwa siku.
Hebu tuseme labda pengine leo siku imekuwa vizuri sana, Mungu riziki yake ameamua kwamba anakupatia yote kabisa. Pesa ngapi hivi? Tunaweza tukatuambia tu kuanzia kiwango fulani mpaka kiwango fulani. Si tuambie exactly, maana unaweza tuambia kiwango fulani mpaka kiwango fulani hapo kidogo.
Hizo kiupande hiyo sitaweza kugusia kwa ni personal, na kuna vitu vyangu ambavyo singeweza kuviweka kiuwazi na sababu fulani. Kiupande huo sitaweza angazia zaidi kwa ni kama vile nimekuelezea, kuna sababu fulani siwezi angazia.
Yeah. Sawa. Kazi leo imenikataa, hakuna kazi kabisa, sijafanya kazi. Labda tukisema sasa tumekosa kabisa, tunakosa na pesa ngapi?
Kuna wakati hata huwa tunatokanga hata bila, inategemeanga. Kwa kazi yetu ni kama vile nimekuelezea. Kazi yetu pia huwa zinakujaga na msimu. Haswa kuna msimu wa fani, msimu wa joto, wakati fani zimeharibika, huo ni wakati watu tunapatanga kazi. Kuna msimu wa pengine wa vitu, wakati pengine umechomeka, vitu vimechomeka, wakati huo tunapatanga kazi. So huwa ni kazi ambayo haina muda wa kueleweka ama haina siku ya kueleweka, ni vitu vya msimu yani kwa ufupi.
Ni kitu gani ambacho kinakupatia nguvu kila siku uamke uhakikishe kwamba unaenda kupambana na hustle unaifanya ni hii? Ni vitu gani ambavyo huwa vinakupatia nguvu sana?
Kitu ambacho kinanifanya nipate nguvu ama vinavyonipatianga nguvu ni kwa kuwa ni kama vile nilivyokuelezea, mimi niko na kwangu. So katika hiyo hali ya wale watu wangu ambao wako pale nyumbani, siwezi nikasema nitakaa nao pale nyumbani. So katika hiyo hali ndio inanifanyanga nitoke niende kazi, niende nikawashughulikie angalau, kwa nikisema tutakaa pale ama sitatoka nije kazini, mambo na shule, mankuli yatatoka wapi? Na hapa ndio nilikuwa nategemea. Sasa katika hiyo hali ndio inanifanya nirauke asubuhi nije mahali kama hapa ama hapa kazini, nije nifanye kazi, nitafutie watu wangu.
Ya, umesema changamoto ni nyingi. Umetutajia baadhi ya changamoto nyingi sana ambazo tumeziona ambazo mtu asipokuwa imara ama mtu anambea na moyo mwepesi, huenda labda akaona kwamba hii kazi mimi siwezi fanya, acha niachane nayo. Lakini wewe umeona kwamba hii kazi mbali na kuwa kuna zile changamoto, lakini kazi yangu ambayo unafaa kuifanya ama hustle ambayo unafaa kuifanya ni hii. Kwa nini unahisi kwamba hii ndo hustle bora ambayo kuonyesha kwamba hii kila siku lazima niifanye?
Hii ni kama vile nilivyoongea hapo awali, hii kazi niliipenda tangu hapo awali na hakuna kazi nyingine ningeweza kuifanya. Licha na hii ya kuandikwa mwanzo, tukija katika makazi ya kuandikwa, nishai kuandikwa kabla sijaanza hii kazi, lakini kulingana na kazi ya kuandikwa na vile mimi mwenyewe nilikuwa nimeshaanza kujituma kiupande huu, niliangalia nikaona sitaiweza, cause ilikuwa ina mateso mengi. Cause kuna mahali nilikuja nikaandikwa Nairobi, nilikuja nikaenda nikafanya kazi ya hoteli kwa muda wa miezi, na katika hiyo hali niliyoipitia nilishindwa, nikaamua.
Ulipitia hali gani kwa ajili ambaye anatutizama, ulipitia hali gani?
Hali niliyoipitia pale kwa ilikuwa ni kwa Muhindi, na unajuanga kawaida wakati unapofanyanga kazi ukiwa ni mgeni, na ilikuwa ni kazi ya casual, unalipwa kwa wiki, na ile pesa ulikuwa ukilipwa ilikuwa ni pesa kidogo kama 200 wakati huo nikiingia, mpaka ikaja ikafikia mahali pesa ambayo ilikuja tukapandishiwa ilikuwa ni 250. So ile kazi ambayo ilikuwa tukifanyishwa hapo ilikuwa ni kazi ngumu, kazi nzito, na mankuli ya pale yalikuwa ni duni. Cause ilikuwa ni kama ni mambo na chakula lunch, kama wafanyakazi wale wanaofanya hapo ma casual, kuna vile mlikuwa mnawekewa chakula kupimiwa, ni chakula ambayo utakayokula, lakini hiyo hali umetoka hapo umefanya kazi ngumu, ni chakula utakayokula na hakuna mahali utakufikisha. So katika hiyo hali nilipitia, nikasema hapana. Licha na hiyo, Wacha ikae, wacha tu niamue nijitume huku kwa hii kazi na niamue nifungue tu biashara ya kwangu ya ufundi.
Mimi nikija hivi nimekuona ukitengeneza kushikashika hizi vitu. Mimi sikuwa najua ni vya nini, lakini nataka kidogo pia mimi unifundishe. Ulikuwa unatengeneza nini?
Kwa ufupi hapa hii ni power supply ndio nilikuwa nikiangalia, na katika power supply hii ni ya monitor, na hii power supply kuna vitu imechoma, ndio hiyo kitu ambayo nilikuwa najaribu kuitrace niangalie shida ni nini. So baada ya hapo sasa nikishajua shida ni nini, sasa ndio nipate kukabiliana nayo, maybe ni IC, ni capacitor, either moja wapo ikiwa sawa, sasa ndio niweze kuifunga.
Na hii inaitwaje? Hiyo nyingine.
Hii ni multimeter.
Hiyo inatumika kwa kazi gani sana?
Hii inatumika kwa hali ya kupima, ni mambo na kupima mambo na resistance, voltage, ohms na kadhalika.
Tuseme kwa siku sasa hii tukiwa labda tuseme sasa hii tumeletewa TV ama redio. Kwa siku tunaweza tukatengeneza vitu vingapi na tukahakikisha kwamba vinafanya?
Kwa siku inategemea imekuja na shida gani. Kuna zile shida ambazo ni light na kuna zile shida ambazo inakuanga ni ngumu, ni nzito. So katika hiyo hali inategemea light. Kama kunakuwa na kazi za TV zimekuja, kwa mfano tuseme ni hizo light, unaweza ukatandika kama ni television zako kama 4, 6, lakini kama ni zile ngumu ni kama 2. Maanake kuna kujanga zingine ambazo huwa ni ngumu kiasi ya kuwa kitambo uje trace upate huo ugonjwa upate hiyo shida pale ilipo, inakuchukua the almost karibu masaa mawili matatu. Na katika hiyo hali usichokeshe akili pia, ipatie muda ipumzike, then hiyo kitu iweke kando, njoo deal nayo baadaye akili ikishatulia. La sivyo weka kando, kesho yake na asubuhi iraukie, akili ikiwa fresh utaweza toboa.
Kuna mtu ameniambia kwamba Baharia, ukiondoka bila kuniulizia hili swali utakuwa hujafanya vizuri, utakuwa hujanitendea haki. Anasema mimi naipenda sana hiyo kazi lakini mimi sijasomea, lakini ametamani sana kuifanya. Vipi, unafundisha watu?
Kufundisha watu hiyo siwezi sema, siwezi fundisha kwa kuna baadhi ambao ni washapitia. Kama kuna huyo kijana ambaye nakwambia huyo ndio tuje tuwe naye, alipitia kwangu, ndugu yake ambaye ndio huyo kijana tulikuwa tuko naye huyo ambaye ameondoka naye, amepitia sasa brother yake. Baada ya brother yake sasa kuacha hii kazi, sasa ndio tukashikana naye pia, naye kule alikuwa ajui, nimemfunza akajua zaidi. So tukija ni mambo na kufundisha, hiyo naweza fundisha mtu, na katika hiyo hali ya kufundisha pia kuna maelewano. Ukija utakuja nitakuangalia, cause ukiwa na akili ya kushika haraka, hata kiupande wa kimalipo maybe yanaweza yakawa chini, lakini ukiwa ni mtu kidogo ambaye si wa catch up haraka kidogo, malipo yako yatakuwa yako juu. Ijapokuwa si huwa siangazii ama sitaongelea au malipo ni kiasi gani, huo wakati sasa akija maybe, yani kwa ufupi unafanya huwa ninamuinterview kwa ufupi, ninamfanyia test, namwangalia, na kuna baadhi ya vitu huwa namuuliza
Yeah.
kama ana idea.
So mtu akitaka kukupata na kupata vipi? Katika maeneo gani?
Mimi kwa ufupi napatikana katika maeneo ya Chaani. Kwa mtu anayetoka town, anayetoka maeneo ya Jomvu, Mikindani, highway, barabara ya highway, Shell petrol station, highway to airport, the first junction, ukiingia kona ya Chaani social hall, first bumps, kampuni inayoitwa Njuka. Hapo workshop yangu ndio iko na hapo ndio ninapopatikana.
Wateja wanakuja kukuja, kana hustle imekuwa bora. Hongera bana. Yes, maelezo ndo haya amekuelezea, kila kitu amekuelezea.
Asante.
Ukitafuta kumtafuta kwa nambari ya simu amekwambia, ukitaka kumtafuta kama uko area za hapa pia amekuelezea vile anapatikana, anapatikana Chaani, amekupatia direction, kila kitu amekuelezea. So jukumu ni lako, kama una moyo wa kufanya hii kazi, make sure kwamba unamtafuta Anton kwa njia ya simu ama pia Kwa ile direction ambayo amekupatia. Hii imekuwa Hustle Bora kama kawaida, lakini itakuwa si fresh niondoke hapa bila kuuliza hili swali. Hili ni swali ambalo huwa watu wengi sana wanapenda kuliuliza sana. Ni swali ambalo najua hata wewe pia uko nalo kwa akili, lakini kwa ajili ya mimi nimeshika usukani, acha niulize hili swali na anaweza kuwa anatuambia, anatufafanulia. Je, ni kweli au ni uongo? Je, ni tetesi ama ni kitu yenye kiko? Maana tunajua mafundi wana ujanja mwingi pia, hawataki kutuambia, lakini mimi nataka nitoboe ile kitu ambayo hauko unajua, nataka nifungue ile faili ambalo muda mrefu lilikuwa limefungwa. Mimi Baharia naenda kulifungua. So nataka unijibu hili swali moja tu la mwisho, alafu tufunge funge tuondoke. Inasemekana mafundi ni waongo sana. Ukija upande wa mafundi, mafundi ni watu wengine ambao anaweza akakudanganya hivi, ukiona ukijua hizi ni uongo, lakini fundi bado atakataa kwambia ni ukweli. Hivi mafundi ni uongo, ninyi ni waongo ukweli ama si waongo?
Ukweli ni kuwa ni kama hapo nilivyoongea hapo awali, nikasema samaki mmoja akioza sio wote. Uongo ndio hutumika, mafundi hutumia uongo, lakini nao ukae ukijua uongo nao huo unautumia, ama kama ni kuutumia uongo usiutumie kupita kiasi. Kweli mafundi hutumia uongo, hatukatai. So nikisema utumia uongo, kwa mfano naweza toa ama naweza utoa. Nilikuwa nimekuahidi uje uchukue kitu yako pengine jioni, na maybe hiyo siku nilikuwa nimeshikika kiasi ya kuwa singeweza ama singeweza kukushughulikia. So wakati ukija itabidi ni apply uongo, nao ukizidi kupita kiasi utaenda kupoteza wateja. So uongo huo unatumika, lakini kiasi. Ukiutumia zaidi utaharibu kazi pia upande mwingine.
Fundi wa kweli ni kinyozi, maana yeye ana uwezo wa kukutengenezea kitu cha kichwa chako na akakuachia ukaenda. Yaani unatengeneza ukiwa hapo ukiona, na ukiondoka unaondoka na vitu vyako. Hawa watu wengine si mafundi. Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Hapo sasa ukisema fundi mkweli ni kinyozi, hapo bado sijakubaliana. Ni msemo tu umewekwa, lakini hapo sijakubaliana nao cause wakati mwingine pia kinyozi hukunyoa na akakukosea, hizo nywele hawezi zirudisha. Ni kweli si kweli? Ha? Ni kweli si kweli?
Anaweza akakunyoa akakuharibu, lakini nywele hawezi kuziregesha.
Akakuharibu, hawezi zirudisha.
So fundi ni nani? Hebu twende kwa fundi ni nani?
Sasa unaona sisi kama mafundi ama sisi kama fundi, sawa, unaweza ng'oa kitu na ukaja ukakirudisha, ama ukaninio kitu na ukakirudisha kikawa sawa. Fundi weza ninio kinyozi aweza kukunyoa akakuharibu na akakurudisha nywele, pengine umecomplain akarudisha nywele zikarudi sawa. Hilo ndo swali na mimi nauliza.
Itakuwa nalijibu wewe ambaye unanitizama, nafikiri umesikia swali lake vile amekuuliza. So itakuwa ni wewe unaenda kulijibu. Mimi nimetaka nijitoe kidogo, ile swali itakuwa ni lako. Ya, hii imekuwa Hustle Bora kama kawaida, mjanja wako nimeshika usukani moja kwa moja kukuletea Hustle Bora ndani ya Boss TV. So ni wakati wangu pia nikusanye jamvi langu kwa upole, kwa uzuri, niondoke. Lakini kabla niondoke, nataka kupeana shukrani sana kwa mtu ambaye amehusika ku make sure kwamba kile kitu ambacho unakitizama unakitizama kwa ubora zaidi. Namzungumzia camera person wangu ambaye leo amekuwa Kwachi the DJ. Mimi wanamuita Kwachi the DJ, lakini pia ukimuita Jose itakuwa fresh. Lakini pia nataka kushana shukrani za dhati pia kwa producer wangu, kwa director wangu, wote wamehusika ku make sure kwamba kila kitu ambacho nakitizama ni kitu kinakuwa na ubora wake. Mimi nimekwambia nimekuwa Baharia Kaka Isa, mjanja wako, nimekuletea Hustle Bora. So acha nikuache ukiendelea kutizama vipindi vingine. Mambo ni mengi, story ni nyingi, najua nimekufundisha kwa njia moja ama nyingine. So ni wakati wangu kama nilivyokuambia nijitoe. Mimi najisikia vibaya kujitoa kwa sababu mambo ni mengi.